Mimi kuna watu nilisafiri nao kwenda hija, katika watu ambao kwa kusema kweli mimi nilijifunza kutoka kwao, watu wawili, na ukiangalia wala sio wanawazuoni wala sio mashehe, watu wa kawaida tu, lakini hakuna dakika walioipoteza muda wote waliokuwepo Maka. Kwanza habari ya Mina wakasema sisi tunawahi Maka, tunafuata nini Maka? Sasa sisi tunabaki hapa. Walibaki Mina peke yao mpaka wakamaliza siku zote tatu ya tashriki. Wakiwepo Maka huwakuti hotelini hata mara moja. Wanakuja hotelini wakati wa kula, wakimaliza kula wanaenda zao msikitini. Chakula kikichelewa sema tutakuja kula jioni, wanaenda zao msikitini. Hawakupoteza muda. Lakini utakuta baadhi ya mahujaji wako hotelini, ni story hizo, story nyingine wala ziko mbali kabisa na ibada. Jamani, muda ni mfupi tu kukaa Maka huu. Story hizi tutakuta kutia nyumbani huko. Huko umekuja kwa kazi maalum. Angalia pesa ulioitoa kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Dola 6,000 jamani, sio kitu cha mzaha. Umesamehe mambo mangapi? Halafu hatari ambazo ujipanda ndege hapa mpaka huko, mami ndege hii si midude ya kuaminika. Umebeba hiyo hatari kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada. Halafu unafika unapoteza muda. Unaanza kutia stories za ovyo ovyo. Unaanza kufungua YouTube, unaangalia mamiziki, unaangalia masinema ya ovyo ovyo huko Maka. Maka ambapo unaambiwa ukiswali swala moja ni sawa na swala ngapi? Laki. Unafanya mchezo, unapitisha swala huko Maka afu uswali. Haya mambo mahujaji lazima tuyatie kwenye, tuweke kwenye akili zetu. Sio sehemu ya kupoteza muda.